Na mtazamaji wa Trend TV bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo leo vimekuja kuibua mjadala mzito kwelikweli huko mtandaoni ni posti ya Baba Levo. E bwana, posti ya Baba Levo bwana imeibua mjadala mzito na watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba e bwana, what is going on? E bwana, hii ni kweli au la? Kwa sababu hivi karibuni tu ni kwamba Baba Levo alitoa habari moja kwa moja, ambapo ni kitu ambacho watu wengi sana walikuwa hawajui kabisa, lakini Baba Levo akiwa yuko karibu na record label ya WCB, basi moja kwa moja alitoa taarifa kwamba MBOSSO yuko mbioni kuondoka pale Wasafini au vipi bwana, Usafini tunasema hivyo. So yani kwamba MBOSSO yuko mbioni kujitoa katika rebo hiyo, lakini sio tu kwamba anajitoa labda kwa mikiki mikiki kwa ugomvi, hapana, anajitoa kiroho safi. Na sababu ya yeye kujitoa pale MBOSSO ni kwamba ameamua kwamba anaweza akaenda kukua nje ya record label hiyo, na amejitoa kutokana na kujitoa kwake kutokana na busara na adabu na nidhamu ambayo ameionyesha katika record label hiyo ni kwamba hatochajiwa hata shilingi. Umeona bwana, sasa tumepata replacement ya MBOSSO kwamba MBOSSO kama anajitoa basi moja kwa moja kuna habari mpya kabisa ambayo imekuwa ni very exciting kwa watu wengi kwamba kuna mtu ambaye anakuja kureplace hiyo nafasi ya MBOSSO pale Wasafi. Baba Levo aliandika kwamba kutokana na heshima kubwa MBOSSO kwa Diamond na kwa viongozi wa WCB, Lukuga amemfungulia milango MBOSSO akajitafute mwenyewe bila kulipa chochote WCB, na kuna uwezekano wa kusainiwa wasanii wapya 9 WCB. Umeona bwana, eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo kwamba Baba Levo ameweka wazi kwamba pale WCB bwana MBOSSO anaondoka na anaondoka free bot, halipi hata sumni, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba wasanii wengi sana ambao wanajitoa katika record label kubwa kama hizi huaga wanachajiwaga mamilioni ya pesa. Kwa mfano Harmonize alitoa milioni 600 and then Rayvanny yeye alitoa takribani bilioni 0.2 kwa mujibu wa vitu ambavyo yeye mwenyewe alizungumza. Sasa basi caption ikasomeka kwamba nidhamu kubwa ya MBOSSO imemfanya Diamond Platnumz amsamee mamilioni ya pesa na kumpa uhuru wa kwenda kupambana nje ya WCB. Hii inawapa nafasi wasanii kusainiwa wengine wapya mwaka huu 2025. Umeona bwana, Baba Levo aliandika hivyo. Lakini pia ukiachana na hilo, pia Lizer ambaye ni producer wa record label ya WCB pale, na yeye naye pia amekuja kukazia, yani ametilia mkazo swala hilo hilo kwamba MBOSSO anaondoka na Wasafi pale wanasajili, wanasaini, watatangaza kusaini, yani kuna nafasi za kusaini wasanii kadhaa au vipi bwana? Kwamba huyu Lizer yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram na yeye pia ameunga mkono swala hilo, ambapo ametangaza kwamba Wasafi inahitaji wasanii wapya sita na ametoa vigezo atatoa vigezo baada ya masaa 48. So ni habari nzuri sana kwa wale wasanii ambao wanatamani kuingia katika record label hiyo ya Wasafi. Lakini kitu ambacho amekuja kukizungumza sasa Baba Levo baada ya kutoa ile taarifa awali ni kwamba Aslay ndiye msanii ambaye sasa atasainiwa pale Wasafi. Umeona bwana eh? Baada ya MBOSSO kujitoa basi Aslay anaingia mzigoni, Aslay anatinga mjengoni kuingia Wasafi. Sasa Aslay ana historia fulani hivi na hii record label. Yaani kwamba Aslay kama ulikuwa ufahamu ni kwamba ndiye alitakiwa kusainiwa kabla ya MBOSSO kusainiwa pale Wasafi. Mara tu baada ya ile Yamoto Band kuvunjika ni kwamba Diamond alikuwa anataka kumsaini Aslay katika record label yake ya Wasafi back then kabla hata MBOSSO hajasainiwa. Lakini MBOSSO alikuwa kama second choice baada ya Aslay kugoma, na inasemekana kwamba msanii mwenzie kutoka pale kwa Mkubwa Fella ndiye alimshauri kwamba Aslay asiende katika record label hiyo ya Wasafi. Inasemekana hivyo kwamba Chege ndiye ambaye alimshauri Aslay asisainiwe na Wasafi. Kwa hiyo baada ya hivyo ni kwamba Wasafi wakaamua kumsaini MBOSSO baada ya kuona kwamba Aslay amegoma. Sasa Aslay akapotea kimziki, maskini ya Mungu, lakini MBOSSO ndo hivyo amekuwa mkubwa na MBOSSO sasa hivi anajitoa. Sasa ile nafasi yake sasa inachukuliwa na Aslay ambaye alitakiwa asainiwe at the first place. Yani Aslay alitakiwa asainiwe tokea mwanzo, sasa ndo amepata hiyo nafasi sasa hivi baada ya MBOSSO kutangazwa kwamba anajitoa katika record label hiyo. So Baba Levo ameposti picha ya MBOSSO, sorry, ameposti picha ya Aslay alafu hakuzungumza chochote. Umeona bwana. Sasa kutokana na hiyo posti ya Baba Levo imesadikika au inasemekana kwamba Aslay ndiye anayekuja kuchukua nafasi ya MBOSSO pale Wasafi. Haya, kuna page hapa imekuja kuripoti kuhusiana na habari hiyo, amesema kwamba Aslay kuchukua nafasi ya MBOSSO WCB, alafu akaweka maelekezo hapa chini katika caption kwamba baada ya msanii Baba Levo kutangaza kuwa MBOSSO yuko mbioni kujitoa katika record label ya WCB Wasafi, pia alitangaza ujio wa wasanii wapya 9 ambao wanaweza kuingia na kujiunga na record label hiyo mwaka huu. Ikumbukwe pia CEO wa lebo hiyo Diamond Platnumz amekuwa akilitaja jina la msanii Aslay mara kwa mara na kumpa maua yake juu ya uandishi wake mzuri na kipaji chake kwa ujumla. Aslay ni msanii mzuri sana ila anakwamishwa na uongozi wake. Kama Aslay angekuwa WCB angekuwa mbali sana. Hayo ni baadhi ya maneno aliyowahi kuyazungumza Diamond Platnumz huko nyuma yaliyozuaga pia mijadala mikubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Leo ikiwa Januari 31, msanii Baba Levo amechapisha posti ya picha ya msanii Aslay na kuweka alama za shukurani, yani zile emoji za kushukuru. Umeona bwana, eh? Swali ni je, Aslay amekubali kuichukua nafasi ya MBOSSO WCB? Na vipi Aslay anaweza kuziba pengo la MBOSSO Wasafi? Hebu funguka hapa. Mambo hayo. So mjadala mkubwa sasa hivi ni suala la Aslay kusainiwa WCB mara tu baada ya habari kutangazwa na Baba Levo kwamba MBOSSO anaondoka katika record label hiyo. Umeona bwana, kwa hapo kuna Yuzo Boy anasema kwamba haiwezekani Aslay yuko chini ya lebo ya Sony Music. Kwa mtoto huyu hapa anaitwa Official Corner anasema kwamba bwana, nafasi ya MBOSSO kiukweli haichukuliki. Kwa sababu bwana MBOSSO na Aslay ni Ronaldo na Kibu Dennis. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anasema kwamba bwana, kama mti kata mti panda mti, WCB for life. Akitoka huyo tunaweka mwingine. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba kiukweli Aslay ni zaidi ya MBOSSO. Kwa mtu anasema kiusema ukweli mimi ninavyoona pengo la MBOSSO hamna atakayeweza kuliziba Tanzania nzima. Kwa mtu anasema oyo kiufupi tunatoa chuma tunaingiza chuma. Kwa mtu anasema bwana jamani tulieni. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana dogo hawezi jiunga na hiyo team feki. Kwa mtu anasema bwana kuna mtu hapa amekuja amecomment ameandika atakuwa amefeli sana yani. Wenzake wanatoka yeye ndo anaingia. Alafu mbona Aslay ni msanii mzuri tu na tayari ana jina kubwa. Wanaotakiwa kujiunga kwenye record label ni wasanii wachanga. Yeye anatafuta nini? Atutolee nyimbo dabo dabo, mambo mbona yatanyooka. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba Aslay hakuna haja ya yeye kujiunga pale WCB. WCB wawape nafasi wasanii wachanga na sio wasanii wenye majina kama hawa wakina Aslay. Aslay anaweza akapandisha mori muda wowote, akatoa magoma dabo dabo na mambo yakaenda. So ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.